Moja ya vitu ambavyo sheria hii imefanya na imeeleza jumuiya ya kimataifa ni kuhakikisha waandishi wa habari wanalindwa kutoka kwenye kunyonywa, ili wawe na kazi yenye ajira, yenye mkataba, yenye mshahara, waweze pia kuweka wakizeeka wawe na pension. Ukiangalia maisha ya waandishi wa habari, tumeangalia sana uhuru wao wa kusanya na kusambaza habari, lakini hatujaangalia maslahi na maisha yao wakiwa waandishi wa habari na watakapokuwa wazee. Vyombo vya habari vyenye mikataba kwa waandishi wao wa habari hapo Tanzania vinahesabika, na sio lengo langu kuvitaja.
Yapo mambo kadha wa kadha ambayo umehutubia baraza hilo. Tukianza hili la haki za binadamu, umehakikishia mkutano huo wa 43 kwamba Tanzania bado inaendelea kuheshimu haki za binadamu. Kwa nini unadhani wanaendelea kuileta hoja hii mezani kila wakati?
Moja ni utaratibu wenyewe wa Baraza la Haki za Binadamu Ulimwenguni kwamba kila baada ya kipindi nchi hutakiwa kutoa taarifa ya jinsi gani zimetekeleza na kuheshimu na kuendeleza haki za binadamu kwa mtindo ambao unaitwa Universal Reporting Procedure. Kwa hiyo ndio maana kila mwaka tunakutana ili kupeana taarifa, na sio Tanzania tu, mataifa yote yanatoa taarifa kwa kiasi gani yameendeleza, yameheshimu haki za binadamu. Labda jambo ambalo Tanzania imekuwa inalieleza kwao kwamba ni lazima tuziangalie haki za binadamu zote, yani haki za binadamu za kisiasa, haki za binadamu za kiuchumi, haki za binadamu za kijamii na haki za binadamu za kiutamaduni.
Bado wanasiasa na hata taasisi ambazo zinaangalia kwa karibu sana siasa ya Tanzania imekuwa ikiona bado haitoshelezi. Unadhani bunge limefanya kazi yake ipasavyo?
Kabisa. Na moja ya mambo ambayo nimeeleza kwanza kwamba sisi Tanzania toka tupate uhuru mwaka 1961 kila baada ya miaka 5 tumefanya uchaguzi mkuu, na kwamba mwaka huu kama ilivyo ada yetu tutafanya uchaguzi mkuu ambao ni huru, wa haki na wenye uwazi. Na hiyo ni moja ya haki kubwa ya msingi ya kisiasa ya wananchi kuwa na haki ya kuchagua viongozi wao wenyewe. Na sisi Tanzania tumeendelea kuheshimu ukomo wa vipindi vya urais kuwa ni viwili, jambo ambalo pia linaonyesha ni jinsi gani tumekomaa kisiasa.
Lakini bado malalamiko yameendelea kuibuka, Profesa. Mathalan katika wapinzani kufanya mikutano yao, utakuta taasisi moja inaridhia, taasisi nyingine inakwambia ni sababu za kiusalama. Nadhani mmefanyia vya kutosha kazi yale malalamiko ambayo bado yanaendelea kujitokeza licha ya kuunda sheria hiyo ya vyama vya siasa.
Kuhusu mikutano tumeeleza wazi, mikutano ya siasa haijazuiwa. Mikutano ya siasa imewekewa utaratibu na mbunge anaruhusiwa kuendesha mikutano kwenye jimbo lake la uchaguzi, diwani kwenye kata yake bila kizuizi, lakini pia kwa kufuata kanuni na sheria na taratibu.
Sasa Profesa, katika jumuiya hiyo ya kimataifa pia umezungumzia kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania na umeiweka wazi kwamba ni msimamo wa Tanzania kwamba uchaguzi huo utakuwa na uwazi, uhuru na wa haki.
Kabisa.
Ajenda inayoendelea kuwa kubwa hivi sasa inanyanyuliwa na hata katika hizo taasisi za kimataifa ni kwa Tanzania kuwa na tume huru ya uchaguzi, na lenyewe umelifafanua kwa kiwango gani kuwaridhisha?
Tume ya uchaguzi ya Tanzania ni huru. Anayesema kwamba tume yetu sio huru basi hajaisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vizuri. Na neno tume kuwa huru sio kutamka, ni muundo wa tume na uwezo wa tume kusimamia uchaguzi bila kuingiliwa. Na ifahamike, huku si vizuri kuingia katika malumbano hayo. Ziko nchi leo Ulaya hazina tume ya uchaguzi, na uchaguzi unasimamiwa na idara ya takwimu ya nchi husika, kwa sababu ndio utaratibu wao ambao wamekubaliana kwamba uchaguzi usimamiwe na idara ya takwimu. Lakini tume yetu ni huru, wajumbe wake ni huru, na imejidhihirisha katika miaka yote hiyo kwamba ni huru, kwa sababu ingekuwa sio huru basi vyama vya upinzani visingeshinda hata kiti kimoja cha ubunge.